Karibu mheshimiwa.
Ehe.
Karibu mheshimiwa.
Kuwasha stima, kuwasha pamoja.
Very good.
Hapa ndio nyumbani mheshimiwa.
Ehe.
Nasema
Mama kuja karibu hapa. Simama. Namna hiyo. Very good.
hapa ndio nyumbani.
Very good.
Tunafurahia kuletewa stima.
Asante.
Tinya, asante. Asante, karibu.
Wapi mama? Mama anaweza keti hapa.
Mama.
Keti hapo karibu na mimi. Ehe. Very good.
Asante Rais.
Ehe.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio boma.
Ndio boma.
Ehe. Very good.
Nimefurahia na kuona kwa TV.
Mimi sasa ndio nimefika.
Lakini leo nimekaa na wewe. Asante.
So mimi nimeshukuru sana Bwana John.
John.
Asante. Oruochi Onchagwa.
Onchagwa. Bwana John Onchagwa. Bas, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo.
Karibu.
Na asante sana kwa kunikaribisha kwako.
Asante.
Ni mahali mzuri sana. Mpango yetu sasa kwa hii mwaka moja tunataka kuunganisha watu 300,000 kwa mambo ya stima. The next one year.
Okay.
Hapa Kisii tumepanga watu 31,000. Unajua moja ya hiyo watu ni nani?
Hatujajua.
Ni mimi, ni sisi hapa. Ni sisi hapa. Ndio sababu tunafurahia hivi.
Ni huyu John. Na mama.
Na mama.
So, sasa watu almost 30,600 watapata stima hapa Kisii kama vile wewe.
Venye nimepata.
So, ilikuwa lazima ujulikane, lakini sasa hii stima kwa hii kijiji yenu hii hapa Bogita, hii wapi hapa kijiji hii?
Bogita ndio Bogita.
Bogita. Sasa hii Bogita hii kijiji yenu watu 169 households watapata stima kama vile wewe.
Okay, asante.
Tumeweka pesa hapa milioni 14 ya kuweka hii kijiji yenu stima. Na Kisii mzima vile nimekuambia tumeweka karibu shilingi bilioni 2 ya kufanya hiyo kazi.
Asante kweli.
So hiyo ndio kazi tumefanya. Sasa stima utakuwa nayo nyumbani, itakusaidia kucharge simu, itakusaidia kufanya mambo mengine na kusukuma Kenya mbele.
Yale mafuta nilikuwa nasumbua kununua kila mara. Sasa sitanunua. Hiyo nitashukuru sana.
Na unajua tumesema hii stima kila mtu awekewe bila ya kuulizwa pesa. Hakuna malipo utaitishwa. Kuna mtu amekuuliza malipo?
Hakuna.
Sasa ni bill tu utangojea ya ile ya kutoka Kenya Power. Sasa ukiona bill unalipa hiyo bill.
Unalipa.
Mama
Mama Kefa.
Mama Kefa.
Mama Kefa. Kefa mwenyewe ako wapi?
Kefa na ndugu yake pia hapo. Sasa ni kuhustle sana. Hii jina hustle naona inaendelea kufanya kazi.
Osha gavana wako.
Sasa mheshimiwa, yaani tunaomba sasa venye umefanya hivi.
Yes. Okay.
Mheshimiwa.
Yes. Sasa mama afanye mwenyewe.
Sasa watoto nimesomesha vizuri.
Baba.
Lakini sasa sijaona kitu.
Kazi ndio imekuwa.
Jamani, chenye Mungu amepanga tushukuru.
Haya.
Ni kweli.
Haya. Tuwekee chai.
Karibu karibu. Sasa mheshimiwa, wengine niko nao secondary. Lakini sasa naona hii nini imetoka? Kipara kimetoka hata sina, hata maziwa ya ng'ombe sijaiona.
Kipara. Si unaona hata yangu, unaona hata yangu imetoka.
Kwa sababu ya shule. Yako afadhali. Hii imekuwa zaidi.
Ati yako afadhali.
Yako afadhali. Sasa mimi nazeeka nikiwa mtoto mdogo. Jamani sasa.
Uko na miaka ngapi?
Mimi sasa niko na 49.
49. 49. Ah, kumbe
Sasa mtoto kama huyo akisaidiwa tutashukuru sana.
mimi nakushinda na kama miaka 8 hivi.
Si unaona sasa? Kubwa ni mtoto. Nalala nikiwaza.
Huyu.
Huyu mtoto huyu.
Tapangana naye. Ako wapi sasa?
Ako Nyeri.
Eh?
Anaso tu
Ana hustle.
Eh.
Your Excellency, I remind you.
Ameingia kwenye. Nasikia ni karibu. Sasa kijana.
Sehemu za Kirinyaga. Kirinyaga huko.
Kirinyaga.
Alisoma Kirinyaga?
Alisoma Embu.
Embu University.
Akatoka 2021.
So, yes. Thank you. Thank you.
Asante, asante.
Thank you, John.
Habari ya Bomariba. Very, very nice. Very good. Itibo Riakarani Village Electrification. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Nyinyi watu wa hapa Bogita, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Hata kama huyu mjumbe wenu amechaguliwa kwa chama kingine, niungane na yeye? Tupeleke Kenya mbele pamoja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. So mnakubali tushirikiane? Mnakubali niunganishe Wakenya wote? Nitengeneze serikali ya kufanya kazi ya Wakenya wote? Tufanye pamoja, tusonge mbele pamoja. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa hiyo kazi, tukubaliane, na mimi nataka niwahakikishie hata huyu Simba Arati gavana wenu, tumekubaliana tutatembea pamoja, tufanye kazi ya wananchi wa Kisii na Kenya. Huyu Osoro ndio chief whip wa serikali kule Nairobi, anatoka hapa South Mugirango. Nimeambia hawa wote tufanye nini? Tuungane na tushirikiane. Kwa hivyo mimi nimefurahi.
Karibu mheshimiwa.
Ehe.
Karibu mheshimiwa.
Kuwasha stima, kuwasha pamoja.
Very good. Hapa ndio nyumbani mheshimiwa.
Ehe.
Nasema
Mama kuja karibu hapa. Simama. Namna hiyo. Very good.
hapa ndio nyumbani.
Very good.
Tunafurahia kuletewa stima.
Asante.
Tinya, asante. Asante, karibu.
Wapi mama? Mama anaweza keti hapa.
Mama.
Keti hapo karibu na mimi. Ehe. Very good.
Asante Rais.
Ehe.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio boma.
Eh.
Ndio boma.
Ehe. Very good.
Nimefurahia na kuona kwa TV.
Mimi sasa ndio nimefika.
Lakini leo nimekaa na wewe.
Eh.
Asante.
Eh.
So mimi nimeshukuru sana Bwana John.
John.
Eh?
Asante.
O
Oruochi Onchagwa.
Watch.
Onchagwa. Bwana John Onchagwa. Bas, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo.
Karibu.
Na asante sana kwa kunikaribisha kwako.
Asante.
Hii ni mahali mzuri sana. Mpango yetu sasa kwa hii mwaka moja tunataka kuunganisha watu 300,000 kwa mambo ya stima. The next one year.
Okay.
Hapa Kisii tumepanga watu 31,000. Unajua moja ya hiyo watu ni nani?
Hatujajua misi.
Ni mimi, ni sisi hapa. Ni sisi hapa. Ndio sababu tunafurahia hivi.
Ni huyu John na mama.
Na mama.
Eh.
So sasa watu almost 30,600 watapata stima hapa Kisii kama vile wewe.
Venye nimepata.
So ilikuwa lazima ujulikane, lakini sasa hii stima kwa hii kijiji yenu hii hapa Bogita, hii wapi hapa kijiji hii Bogita.
Bokta ndio Bokta.
Sasa hii Bogita hii kijiji yenu watu 169 households watapata stima kama vile wewe.
Okay, asante.
Tumeweka pesa hapa milioni 14 ya kuweka hii yenu stima, na Kisii mzima vile nimekuambia, tumeweka karibu shilingi bilioni 2 ya kufanya hiyo kazi.
Ehe. Asante kwa hiyo.
So hiyo ndio kazi tumefanya. Sasa stima utakuwa nayo nyumbani, itakusaidia kucharge simu, itakusaidia kufanya mambo mengine na kusukuma Kenya mbele.
Yale mafuta nilikuwa nasumbua kununua kila mara, sasa sitanunua.
Okay.
Sio, nitashukuru sana.
Eh.
Na unajua tumesema hii stima kila mtu awekewe bila ya kuulizwa pesa. Hakuna malipo utaitishwa.
Eh.
Kuna mtu amekuuliza malipo? Hakuna.
Hapana.
Sasa ni bill tu utangojea ya ile ya kutoka Kenya Power. Sasa ukiona bill unalipa hiyo bill.
Unalipa.
Mama
Mama Kefa.
Mama Kefa.
Kefa. Kefa mwenyewe ako wapi?
Kefa na ndugu yake pia ako. Sasa ni kuhustle sana. Hii jina hustle naona inaendelea kufanya kazi.
Osha gavana wako.
Sasa mheshimiwa, yaani tunaomba venye umefanya hivi, na mwingine
Mbuyande gaki omogaka omonene, mbuya omweshimiwa okorire amaya, gaki
Okay.
anashukuru mheshimiwa.
momosaberani, egento keng'e
Acha mama afanye mwenyewe tafadhali. Wacha kufanya kazi si yako.
Sasa watoto
Baba.
Ee gaki.
nimesomesha vizuri, lakini sasa sijaona kitu.
Yes. Kazi ndio imekuwa.
Karibu karibu, hapa ni Kisii.
Jameni, chenye Mungu amepanga tushukuru.
Haya, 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 haya.
Ni kweli.
Haya. Haya. Tuwekee chai.
Karibu karibu. Sasa mheshimiwa, kuna wengine niko nao secondary, lakini sasa naona hii nini imetoka kipara kimetoka, hata sina hata maziwa ya ng'ombe sijaiona kwa sababu ya shule yako afadhali.
Kipara. Si unaona hata yangu, unaona hata yangu imetoka.
Hii imekuwa zaidi
Ati yako afadhali.
yako afadhali. Sasa mimi nazeeka nikiwa mtoto mdogo jameni. Sasa mimi sasa niko na 49.
Uko na miaka ngapi? 49. 49. Kumbe
Sasa mtoto kama huyo akisaidiwa tutashukuru sana.
mimi nakushinda na kama miaka 8 hivi.
Si unaona sasa? Kubwa ni mtoto. Nalala nikiwaza huyu mtoto huyu huyu.
Huyu Tapangana naye. Ako wapi sasa?
Ako Nyeri.
Eh?
Anaso tu
Ana hustle.
Eh.
Your Excellency, I remind you.
Ameingia kwenye nasikia ni karibu. Sasa kijana.
Sehemu za Kirinyaga. Kirinyaga huko.
Kirinyaga.
Alisoma Kirinyaga?
Alisoma Embu.
Ah, Embu.
Embu University.
Akatoka 2021.
So, thank you.
Asante, asante.
Thank you, John.